Kushuhudia mchezo dakika 90, umeonaje boli, umeonaje Simba Sports akiwa kama wenyeji uwanja nyumbani?
Kwa ufupi, kwanza refa hatumdai.
Refa
Ehe, lakini mashabiki pia hatuwadai. Lakini eneo lingine viongozi hatuwadai. Hatuna wa kumlaumu, tujilaumu wenyewe. Tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kubwa tukaongeza umakini hasa katika umaliziaji na kuweza kushinda, kwa sababu nafasi zimekuwa nyingi na tungekuwa na ushindi mkubwa kabisa na kuliheshimisha taifa. Nafasi tumekosa kuzitumia, wenzetu mistake tumefanya dakika za mwanzo wametuadhibu. Lakini kubwa hakuna wa kumlaumu, tukaongeze umakini kwa sababu sapoti wachezaji wamepata kubwa sana kwa mashabiki. Refa amesimamia mchezo vizuri sana, kocha yuko vizuri sana, lakini kuna haja ya umakini hasa katika swala zima la umaliziaji na kuweza kushinda magoli. Sana sana.
Ni mchezo wa kwanza ambao ulikuwa hadhi kubwa zaidi na ukapewa nafasi ya kuwa kama mgeni rasmi katika mchezo huu wa leo. Pengine labda unawaambia nini sasa wachezaji wa Simba ikiwa wanaenda kumalizia mchezo wao wa pili dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa ugenini?
Kwanza Al Ahly wanafungika kwa namna nilivyoona, na wachezaji wetu bado wapo vizuri. Kubwa bado umakini katika umaliziaji hasa katika swala la finishing kuweza kushinda magoli. Ndio hilo tu.
Kitu gani ambacho kimekukosha ama umekiona kwa asilimia kubwa kimepelekea Simba Sports leo kupoteza ushindi wao wa uwanja wa nyumbani?
Au makini, na ndio maana nikasema kwamba hatuna kisingizio.
Kwa wachezaji
Tulikuwa tuna nafasi ya kushinda leo, ilikuwa nafasi ya kushinda, lakini ndio mpira. Lakini kubwa tunaloliona tukaongeze umakini kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya. Bado tuna nafasi nzuri sana. Sana sana.